Mambo ambaye hao watu wa Azimio wanataka kurudisha mambo ya maandamano, tafadhali tunataka kuwaomba, hii nchi iko na katiba. Kama wanataka kuandamana ikuwe ya amani, na kama watapora mali ya watu, tunataka kuona watu wakishikwa wapelekwe kotini. Hata sisi raia tuliwaunga mkono. Unajua hata hii bipartisan, Your Excellency, tumekubali kwa sababu sisi kama jeshi ya Kenya Kwanza, we are loyal to the generals. Lakini kama ni kusema tunaongea alafu wanasema tunarudi maandamano, sijui wameandika barua hii, waambie tunangoja majibu, wasitusumbue. Sisi tunataka kufanya kazi na tunataka kupanda miti. Ya mwisho hii Nyandarua, Your Excellency, vile mheshimiwa mbunge Wanjiku amesema, hapa ni diaspora ya Mount Kenya. Hata sisi watu ya Rift Valley tuko na stake, na hapa iko nyuma, hapa iko shida ya mabarabara, hapa Your Excellency iko shida ya bei ya mambo ya ukulima. Wakati serikali itakuwa ikifanya subsidy ya chakula, hiyo pesa ipewe wakulima ambao wanalima. Watu hawezi zunguka huko Nairobi wanajazana Kibera na kuweka sufuria kwa kichwa. Na yuko mzee mmoja hapa, mwanaume mzima wa Nyandarua, huyo mtu mwamisheni. Kama ako na shamba, cancel hiyo title deed, patia mtu mwingine. Hawaje kuja kubeba sufuria na kuharibu sifa ya Nyandarua hii. Nyandarua hii imetoa watu ambao wanasimamiwa na watu wanaweza sana kazi. Your Excellency, sisi tunakusupport. Ukiniona hapa ni kwa sababu moja, wewe uliniokoa. Mimi nilikuwa governor wa Uasin Gishu. Kama kina Kioni wangefaulu kuincite wananchi, hata huyu Methu angekuwa hapa. So mimi niko hapa kwa sababu niko loyal kwa Riggy G. Wewe ni mtu ya nursery school, sana ongeanga mingi. Asanteni sana na Mungu awabariki.